Kuna dharura, wallahi alazim, kuna dharura ya sisi kuwafundisha watoto wetu huyu sahaba ni nani, ili kesho akikuwa yule mtoto ana kudwa, ana mtu ambaye yomwangalia, mimi nataka kuwa mfano wa nani? Wajua wale masahaba Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kila mmoja ana sifa nzuri nyingine ambayo mwingine hana. Huyu ana sifa hizi, hana. Kwa mfano Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda alikuwa na shida katika haki, yani alikuwa hataki mchezo katika jambo la haki, na hii yajulikana katika tarehe yake, mpaka katika visa maarufa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na wake zake, kila mmoja asema mimi nataka hiki, mimi nataka hiki. Akagota mlango, yeye hajui kuendelea nini kule ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza akasema Umar, wakakimbia wote, kila mke akatafuta chumba cha kuingia kwake. Alipoingia Umar radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam acheka, asema walikuwa wankaa hapa wasema wewe, walivyosikia sauti yako wakakimbia wote. Umar asema nyinyi mweza kumwambia Mtume sallam yale mnaomwambia, mwaniogopa mimi? Wale wakezi wakamwambia wewe bwana, wewe mkali sana. Mtume sallam laini kwetu sisi, azungumza na sisi kwa ulaini, wewe da, wewe mkali sana. Mpaka alikuwa akitembea wakati wa khilafa yake, kama watu wamfuata nyuma, akisimama saa nyingine simama ghafla hivi, wale jamaa nyuma, haya, nani amfanya kitu hapo? Sasa siku moja mpaka nafikiri ni Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amwambia Umar, mbona shida, yani shida namna hii ya akhi, ya nini bwana? Mpaka angalia watu wa kuogopa namna gani bwana. Fabaka radhiyallahu anhu, akalia, kisha akamuuliza, lakini nikuulize, nikiwa hivi kwani na wadhulumu? Ambia hujamdhulumu mtu. Basi niache hivyo hivi, niache hivi hivi. Na ndiyo maana katika khilafa ya Umar hakukutokea fitna hata moja. Yeye alikuwa ndiyo bawaba, ndiyo mlango ambao umezuia fitna. Na nyote mwajua kisa cha Sabir. Sabir alikuwa ni mtu ambaye ameanza kutoa shubuhat katika Qur'an. Mbona hii aya huku yasema hivi na huku yasema hivi? Yuko Iraq huyo, chimbuko la mambo ya fitna. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu akiwekwa amir Iraq, amwandikia barua Amir al-Mu'minin, kuna mtu yafanya kadha wa kadha wa kadha, amwambia akija haj ama umra nijulishe. Na kweli akajaliwa, akaja haji, akaja Madina. Akamwambia Abu Musa, yule bwana nakwambia yule pale. Akamwita njonjo, man anta? Asema ana Abdullahi Sabir. Ajifanya afanya tadlis, mimi ni mja wa Allah Sabir. Amwambia Umar, wa ana Abdullahi Umar, na mimi ni mja wa Allah anaitwa Umar. Wewe ndio wasema kadhaa kadhaa. Hanjo hapa kashikwa, kisha ana fimbo, natamani ingelikuwa iko leo kwa ajili ya watu wa bid'a. Kamtandika kichwa, kamtandika kichwa mpaka kampasua pasua kile kichwa. Kisha akamwambia mfungieni, funga huyo. Kawekwa, alipopoa akasema mleteni, akaletwa, kampiga kampiga kampiga, mwekeni ndani. Akamwambia Amirul Mu'minin, kama ni zile takataka zilizo kwenye kichwa changu, wallahi zishatoka, sina tena mimi fikra zile, sina tena. Na kama wataka kuniua basi niue sasa, maanake hivi wanitesa bwana, kichwa cha vimba vimba hivi, kisha nakipoa nivimbisha tena. Akamwambia sawa sawa, sasa wewe rudi kwenu, lakini kwa barua, asizungumzishwe na mtu yoyote, abaki kama alina maradhi. Kila anayemuona ukimsalimia uletwe kwangu, utanitambua. Kwa sababu huyu alikuwa yuwataka kuanzisha fitna katika Uislamu, ataka kuleta shubuhat na watu kuwa na shaka na kitabu cha Allah. Alivyoregeshwa kule, Abu Musa akatangaza asimkaribie mtu huyu. Akitaka mtu kukaribiana naye ambie Amirul Mu'minin Umar antoa amri watu wasimkaribie. Jamaa yomkimbia. Akabaki hivyo, akabaki hivyo mpaka alipouawa Umar. Mmoja katika watu wa fitna akamwambia, sasa Si ashaondoka Umar, waweza kuanza kusema yale maneno yako. Akawa yasema addabani ar-rajulu salih fa ahsana ta'dibi, yule bwana mwema amenifundisha adabu na alifanya vizuri sana, nashika adabu yangu, sifanyi tena. Sasa huu mfano mmoja. Wakati wa Umar hakuna mchezo,